Tabia za kiimla za serikali ambayo inaongozwa na William Ruto hapa Kenya, kulitokea na maandamano makubwa sana pale ambapo vijana wa Gen Z walijitokeza na kusema hili silo taifa ambalo tunataka kurudi katika mambo kama haya. Unajua Kenya imepiga hizi hatua kwa shida sana. Hii katiba ambayo tunajivunia hapa Kenya haikuja kwa urahisi. Kuna watu ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya kuwa na sheria ambazo zinawalinda uhuru wa kusema na uhuru wa kibinadamu. Kwa hivyo na sisi hapa pia kuna mchakato, kuna discussion kila siku. Sisi kila wakati ambapo tunaona kwamba kuna overreach kutoka kwenye serikali kuu, lazima tuwaambie sisi haturudi kule nyuma. Hata sasa kuna mchakato mkubwa sana kuhusu mambo ambaye serikali kuu inafanya kujaribu kuturudisha nyuma katika sera zetu za ugatuzi na haki za kibinadamu. Unakumbuka kulikuwa na wakati ambapo vijana hawa wengi walikuwa wanachukuliwa na polisi, wanapatikana wameuawa, wengine kuna familia mpaka leo hazijui waliopo wapendwa wao. Na ni jukumu letu sisi kama viongozi hapa kuendelea kuiweka serikali hii katika mizani na kuambia kwamba sisi hatutaki kukua kama Tanzania, hatutaki kukua kama Uganda. Sisi ni taifa ambalo tunaamini demokrasia na lazima tuwe na uhuru na haki kwa kila mtu.
Na vile vile bado mheshimiwa, tukizungumzia masuala ya siasa, tumeona jeshi Uganda wanafuatilia mambo ya masuala ya siasa.
Naam.
Hapa Kenya tulimsikia mkuu wa majeshi akiongea mambo ya siasa, na vile vile Tanzania tumeona wanajeshi ni wanashughulika na masuala ya kufuata mambo ya siasa.
Naam. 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 Naam.
Sijui hiyo inaashiria nini?
Inaashiria kwamba tunaingia katika wakati mgumu sana. Unajua kwamba nchi kama Uganda wameishi katika hali hiyo ngumu. Rafiki yangu Kizza Besigye, ndugu yangu Bobi Wine, tunaona masaibu ambao wanapata kila siku, wanatumia jeshi la polisi kuwanyanyasa wanasiasa wale ambao wana maoni tofauti na wao. Watu wamepigwa, watu wameumizwa, watu wameuawa.
Ndio.
Na lile ambalo tunataka kusema ni kwamba hatutaki kuona kama hizi tendencies zinaenea ama zinaenea katika huu ugonjwa usifike Kenya tafadhali.
Ndio. Ndio.
Na ndio usifike Kenya ni lazima tuusukume nje ya Tanzania na tuusukume nje ya Uganda.
Okay. Na mheshimiwa, kuna kitu kwa bado tuzungumzie masuala ya Tanzania hapa kuhusiana na Chadema.
Naam.
Umesikia kwamba baadhi leo vile tunazungumza hivi ni kwamba kuna watu wanazuiwa kwenda mahakamani.
Naam. Naam.
Pengine umekutana na taarifa kama hiyo kwamba naibu kiongozi wa Chadema wanazuiwa kwenda mahakamani.
Naam. Nimepata hizo habari. Naam.
Je, ni haki ama mahakama kila mtu anaruhusiwa kwenda ama?
Naam. So ndo nakuelezea kwamba hizo ndizo zile wanaita nini, ishara za udikteta.
Ndio.
Hizo ndio ishara za udikteta. Kama unataka kujua kama nchi inaishi chini ya mfumo wa kidemokrasia ama udikteta, unaangalia mambo kama haya, kwa sababu kama yale madai ambayo yamewekwa ama mashtaka yamewekwa dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni masuala ya kweli, basi unafaa kuwaruhusu kwanza kama Kenya tunasema open court, mahakama ni wazi ya kwamba si siri.
Ndio, ndio, ndio. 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 Open. Ndio.
Unaelewa? Kama una mashtaka dhidi ya Sifuna yasiwe ni siri, yawekwe paruanza, kila mtu ajue kwamba Sifuna anashtakiwa na kosa la uhaini na ushahidi ndio huu, mashahidi ndio hawa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hivyo ukiona kwamba serikali inachukua hatua kama hizo, ujue kwamba hizo ndio ishara za mfumo wa kidikteta, wajaribu kukandamiza ile space ya demokrasia ili kuwaingiza watu baridi.
Ni kweli. Ndio.
Na mimi nawaomba wanachadema wakae ngumu, kwa sababu haya nayo yatapita.
Okay.
Haya nayo yatapita, maanake tuliona wakati wa Magufuli kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale, watu wengi walikuwa wamepoteza hata imani kwamba kwa mustakabali wa nchi, lakini yale yalipita.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Hata haya ya Mama Suluhu nayo yatapita tu.
Ndio. Kwa sababu vile vile bado mheshimiwa, tumeona vile vile tukijaribu kucompare hapa kuangalia Kenya na Uganda na Tanzania, tumeona maeneo ya Tanzania hususan vyombo vya habari, mtu akitaka kusema kitu pengine wanahabari wanazuiwa kwanza kuenda katika mkutano ya upinzani.
Naam. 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 Naam.
Sijui hiyo vile vile bado ni
Naam, ndio nimekuelezea, hizo ndizo ishara kwamba mnaishi chini ya mfumo wa kidikteta. Manake demokrasia inahitaji kwamba kuwe na uhuru wa kusema, uhuru wa kukutana, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kuhutubia hadhara, uhuru wa wanahabari kuzungumza.
ndio, ndio, ndio,
Unaona jinsi ambavyo tumeketi hapa, tuna uhuru wa kusema chochote ambacho tunasema.
ndio, ndio,
Tunaenda sisi katika stesheni za radio na za TV.
ndio,
Kama hukubaliani na kitu ambacho serikali inasema ama inafanya, una uhuru wa kusema.
ndio,
Lakini ukiona kwamba kuna ukandamizaji kwanza wa wanahabari, wakati mmoja hapa Kenya, wakati wa serikali iliyopita, Tumeona jeshi la polisi likaingia katika studio za Standard Group, wakachoma magazeti pale, wakapiga kelele.
ndio, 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 Studio nakumbuka hiyo. Ndio. Ndio.
Yule aliyekuwa waziri wakati ule alikuwa anaitwa Mheshimiwa Michuki akatuambia kwamba oh, ukimchokoza nyoka lazima atakuuma, lakini hata yeye alipita.
Ndio.
Unanielewa?
Kweli, ndio.
Alipita kwa sababu ule uzuri uliopo ndani ya binadamu kawaida hautaruhusu kwamba vitendo kama hivyo vizidi kuota.
Ndio, ndio.
Na ndio maana nazidi kusisitiza kwamba wenzetu wa Chadema wasikufe moyo.
Ndio.
Wasikufe moyo, wajue kwamba mataifa mengi yamepitia changamoto kama hizi. Hata hapa Kenya tumepitia hizi changamoto na hatuko perfect.
Ndio.
Hatujafika na sisi katika ile mandhari ambayo tunaweza sema kwamba demokrasia imekita mizizi.
Ni kweli, ni kweli.
Wanasema kwa kimombo kwamba the price of democracy is eternal vigilance. Kila siku unaamka kupigana na udikteta, hata humu Kenya. Ukisinzia kidogo, ukiwapa nafasi, wanajaribu kila siku kusukuma mipaka ya demokrasia irudi nyuma kila siku.
Demokrasia ni kweli.
Na inatubidi sisi ambao tunaamini katika hiyo demokrasia, kila wakati ambapo tunapata fursa kuhakikisha kwamba tunawakataza, tunawaambia haturudi kule nyuma, haturudi pale ambapo tumetoka, hatutaki kuwa kama Tanzania, hatutaki kuwa kama Uganda.
Ndio. Ndio. Na mheshimiwa, tumeona hususan hapa nchini Kenya, pengine tukio kama likiweza kutokea, pengine tuseme Mheshimiwa Sifuna amekamatwa, tunaweza ona pengine wananchi wanaweza jitokeza, wanaweza zungumza, tuone vyombo vya dola, tuone vyombo vya pengine kama wale wanasheria na vyombo tu pengine ile ya sekta za kibinafsi wanaweza toka wazungumze, waongee, wanaharakati.
Naam. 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 Naam.
Sijui pengine wito wako unatoa aje kwa
Wito wangu ni kwamba unajua hii vita dhidi ya udikteta inahitaji kile kitu kinaitwa solidarity. Yaani lazima msimame pamoja, mshikane mikono, muhakikishe kwamba mnakomboa nchi yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu mkiwa na uoga ama ati mnaona ni kana kwamba hili swala mimi alinihusu mimi kwa sababu ni Lissu leo.
kweli? Ndio. Ndio. Ndio.
Nimewaambia kwanza walianza na Kizza Besigye, sasa leo ni Lissu, kesho itakuwa ni Sifuna.
Ndio.
Kwa hivyo inahitaji kwamba tuwe na solidarity, hata sisi ambao si wana Tanzania lakini ni majirani zenu, lazima tusimame kwa haki.
Ndio. Ndio.
Hata hapa Kenya, iwapo maandamano hayawezekani kule Dar es Salaam, lazima tutafanya maandamano hapa Kenya kusimama na ndugu zetu wa Tanzania.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio, ni kweli.
Manake hata humu vijana wengi waliuawa wakati wa maandamano, lakini kila siku walikuwa wanatoka kuja barabarani kwa sababu wanaamini katika nchi na ukombozi wa nchi hauji kwa rahisi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio.
Unanielewa Kevin?
Ndio, nakuelewa.
Ni safari ngumu sana. Nimekuambia kwamba kama katiba hii yetu ya Kenya, wale watu ambao walipigania wengi wao hawakuishi kuona matunda yake, kwa sababu wengi walikandamizwa, wengi waliuawa, wengine walifungwa, wengine walitorokea nchi za nje. Lakini mwisho ni kwamba ule uzuri uliopo ndani ya binadamu hushinda yale maovu ambayo yanaelekezewa na hawa madikteta.
Okay. Na mheshimiwa, vile vile bado nimekuwa nikifuatilia tu masuala ya siasa za Chadema, nikifuatilia siasa za Uganda. Wengi wamekuwa wakitoa ile kama example, wanajaribu kuulizia ODM imesimama kwa miaka mingi, karibu miaka 20, na licha ya hapo chama bado iko imara.
Naam. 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 Naam.
Sijui pengine unaweza waambia aje, manake wengi wanasema ODM ni chama ambao pengine wanatoa kama ile example.
Naam.
Sijui kama katibu mkuu.
Vile ambavyo umesema, ODM sasa mwaka huu tunasherehekea miaka 20 ya kuwepo kama chama, na hata sisi tunafuata mifano ya vyama vya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake vyama vya Tanzania vimekuwa kama institutions na zimekuweko kwa muda mrefu.
Institutions. Ndio.
Chama kama CCM ingawaji mimi naona ni kama kimepotea kutokana na zile dhana za waanzilishi wa chama cha CCM, kimekuweko kwa muda mrefu.
Ndio.
Sisi tumefanya miaka 20 peke yake. Najua CCM kimekuwa tangu Tanzania pate uhuru.
Ndio.
Na kitu ambacho kinatuweka kama chama tuendelee na huu msukumo ni yale maadili ambayo chama kinaamini.
Ndio. Ndio.
Maadili yenu ndio ambayo yata sustain chama, kwa sababu mkipotea njia msahau maadili yenu, basi itakuwa ni vigumu sana. Utaona kama Kenya wakati ambapo Mheshimiwa Raila amekubali kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kumsaidia Mheshimiwa Ruto nayo, kwa sababu wakati ambapo Gen Z wamekuja wakaingia kule bunge, walikuwa wanaenda kwenye State House, ukaona majeshi kwenye barabara, ilikuwa wazi kwamba kazi imemshinda yule Mheshimiwa Ruto. Na tukaona kama chama kwamba ni muhimu tuweze kulinda demokrasia yetu.
Ndio.
Sisi tumesema kama Kenya, rais ataondolewa kwa debe, yani kulingana na katiba yetu.
Ndio,
So hiyo ndio ilikuwa dhana ya Mheshimiwa Raila kwamba wacha tumpe huyu jamaa support hadi wakati ambapo Wakenya watapewa kura, wao wenyewe waweze kumfurusha kupitia debe.
ndio. Ndio.
Na Ndio maana unaona kwamba nchi imekuwa imara kidogo kwa sababu ya huu karibu, lakini hata ukiangalia ule mkataba ambao uliwekwa sahihi, tumeweka mbele maadili ya chama cha ODM ya kwamba serikali iheshimu katiba.
Ndio. Ni kweli.
Wale ambao waliwaua vijana wetu kwenye barabara wakati wanafanya maandamano ya amani wachukuliwe hatua, fidia iweze kulipwa, tuweze kulinda ugatuzi.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia huo mkataba mzima ni maadili ya ODM, maadili ya ODM. Ndio kwa maana wakati mwingi, wakati ambapo tunakosolewa wanasema oh, Sifuna mumeingia kwenye kitanda na hawa ambao wenye kuhujumu haki. Na wakumbusha kila siku wasome mkataba ambao tuliandikishana.
Ndio. Ndio.
Mkataba huo ni mkataba wa maadili ya kwamba si eti kwa sababu Sifuna anataka kitu chochote.
Okay.
Mimi sipokei chochote kutokana na uhusiano huu, na tena sitarajii kupokea chochote. Mimi ninaamini katika maadili ya chama cha ODM, na umemsikia kiongozi wangu Mheshimiwa Raila Odinga akisema wakati ambapo utafika uchaguzi wa mwaka 2027 chama cha ODM lazima kiwe kiwanjani.
Ndio.
Mchakato unaoendelea kwa sasa ni wa kuwatafuta makamishna wawe ni wananchi ambao wana maadili, wanaoweza kuongoza uchaguzi kwa hali ya haki.
Ndio.
Na tukienda pale, cha muhimu wakati wa uchaguzi ni sauti ya mwananchi iweze kusikika. Haiwezekani wewe unatumbukiza kura ya Sifuna kwa debe, ikitoka kuhesabiwa ni ya Kevin. Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba unakandamiza sauti za wananchi.
Ndio, ni kweli.
Unapoogopa wapinzani wako eti unaweza kusema chama kizima ati ODM isisimamishe candidates.
Candidate kugombea.
Haiwezekani hapa Kenya.
Ndio.
Mambo ambayo tunayaona Tanzania yanatushangaza sisi sana.
Na mheshimiwa, tunapomalizia malizia ni kwamba Tanzania wanafanya uchaguzi mwezi wa 10 na vile vile Uganda wanafanya uchaguzi na Januari.
Naam. Naam.
Je, una imani kwamba
Mimi kwanza ni hata usitaje hizo kama chaguzi. Hakuna chaguzi pale Uganda. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kufanyika Tanzania katika mandhari ambayo tunaona kwa sasa.
ni kweli. Ndio.
Wakati ambapo umekizuia chama kikubwa zaidi cha upinzani kushiriki ule uchaguzi, umemfunga kiongozi wao, umemwekea mashtaka ambayo unajua yatapelekea kwamba asiwe candidate pale kwenye uchaguzi.
Ndio. Ndio.